Babalevo amefunguka kumshauri msanii Diamond Platnumz awafukuze watu wanne, na hii ni baada ya kile kilichotokea mkoani Mtwara weekend hii hapa kwenye tamasha la Wsafi Festival, umeme kukatika akiwa anafanya performance yake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Babalevo ametunga jina jipya kwanza la Diamond Platnumz, lakini pia amemshauri awafukuze watu wanne akiwemo mlinzi wake ambaye amesababisha Diamond kuperform stejini wakati wa giza. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, niko hapa kwa ajili ya kufafanulia kile ambacho amekiandika Babalevo, lakini pia ni kutaarifa wewe ambaye ufahamu kuhusiana na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka nchi za kutoka sehemu tofauti tofauti, China, Thailand pamoja na Indonesia. Alafu wanaleta katika nchi zote za Afrika ya Mashariki, yani Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Kama unahitaji kusafirisha mizigo watafute hawa Toshkago. Ofisi zao zipo mtaa wa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Lakini pia nikupe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ndio chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale kwa ajili ya kujipatia elimu yako ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Babalevo kuna hii hapa clip ambayo ameposti masaa machache yaliyopita akifunguka namna ambavyo tukio zima lilitokea, ilikuwaje mpaka umeme ukazima, na kwa nini, kuna nani ambaye alihusika nyuma ya hichi ambacho kiliendelea huko mkoani Mtwara. Ameandika na kusema kwamba nimeshauri Lukuga awafukuze kazi watu wanne, akianza na mlinzi wake kwa kumruhusu kuimba gizani bila kumprotect. Mengine tukutane kwenye Jana na Leo Wasafi FM kuanzia saa 11 jioni. Sasa hapa Lukuga, hili nafikiri ni jina jipya ambalo yeye ameamua kumuita Diamond Platnumz, akiwa baada ya kwamba amemshauri Diamond Platnumz awafukuze kazi watu wanne, akianza na mlinzi wake ambaye alimruhusu kuimba gizani bila kumprotect. Unakumbuka kwamba umeme ulivyokata pale kuna stage kule Mtwara, mlinzi wake Diamond Platnumz alikuwa hakusogea pale kwa haraka, hivyo amefunguka hapa Babalevo. Lakini pia Babalevo ameongea kwa undani sana. Hii hapa video nakuwekea usikie namna ambavyo Babalevo alikuwa akifunguka kuna swala hili hapa. Mtazame Babalevo hapa.
Kilichotokea kwenye show ya kwanza ya Mtwara, kilichosababisha mpaka Lukuga akashindwa kuweza kufanya performance yake ni tatizo la generator. So hitilafu ya umeme ndio ilipelekea tatizo lile, na sasa hivi uchunguzi unaofanya ni kujua, je, generator ilipata tatizo yenyewe au kuna mtu yoyote alihusika kivyovyote au kuna uzembe wowote ulitokea kupelekea umeme kukatika au generator kushindwa kufanya kazi vyema, kitendo kilichosababisha Diamond Platnumz amepata hasara ya pesa nyingi sana, kwa sababu alisema siwezi kuondoka Mtwara bila kuwaimbia watu wa Mtwara, bila kuwaridhisha watu wa Mtwara. Mtwara ni nyumbani na wameitikia wito, show imejaa, lakini kuto perform mpaka wakaridhika, hilo ni kosa. Kwa akawaambia viongozi wake na kuwaomba kwamba lazima arudie show Mtwara. Sasa hasara aliyoipata Diamond alikuwa na show Zanzibar mchana, kwa ilimlazimu arudi tena Dar es Salaam akodishe ndege binafsi, tunasema private jet kutoka Dar aende nayo Zanzibar. Akimaliza show ya mchana Zanzibar aruke tena mpaka Mtwara. Umeona jinsi inavyotokea hiyo. Imekodishwa ndege ambayo ni kubwa, inapakia abiria kama 25 mpaka 30. Zaidi ya milioni 40 na kitu imetoka kwenda kumpeleka na kumrudisha. Amelipa mahoteli tena, amelipa jukwaa stage lile mnavyoliona, kalipa kila kitu. So tunachunguza tuone ni nani anahusika, au kama ni lenyewe generator hamna shida. Lakini mimi nimemshauri Diamond Platnumz awafukuze kazi watu wanne kama sio watatu. Wengine ni viongozi kabisa wa Wasafi Media, lakini pia amfukuze bouncer wake au mlinzi wake kwa kitendo cha mlinzi kumruhusu Diamond Platnumz kuimba kwenye giza tena mbele ya stage bila kujua kama kuna mtu yoyote anaweza kurusha chochote Kibaya, aidha jiwe, chochote kikampata msanii na madhara yakawa makubwa zaidi. Ni mara mia mlinzi alitakiwa asimame mbele ya Diamond, Diamond aimbe nyuma, aendelee kuperform nyuma, lakini mlinzi kakaa nyuma, kamwacha Diamond kama ndo kiberenge pale mbele. Umeona bana, anaimba. Haya ni makosa, na unajua Diamond akiumia, sisi wengine wote umetuingiza kwenye matatizo, so hatuwezi kukubali makosa ya mlinzi. So sikiliza Jana na Leo ya Wasafi FM, utapata stori nyingi zaidi kuhusiana na nini kinachoendelea. Asante.
Hivyo ndivyo ambavyo Babalevo amefunguka hapo. Nafikiri utakuwa umemuelewa kwa kile ambacho amekisema. Yeye kwa mujibu wake anasema kwamba amemshauri Diamond Platnumz wafanye uchunguzi na anaendelea kufanya uchunguzi kugundua ni tatizo la generator ndio amesema, lakini nani ambaye amesababisha? Kuna mkono wa mtu ambaye umehusika hapa, ilikuwaje mpaka generator likazima? Kuna nani ambaye amehusika hapa? Lakini pia amesema kwamba anamshauri Diamond amfukuze mlinzi wake kwa kushindwa kumprotect na watu wengine wanne. Hawa wengine wanne ni kina nani? Alisema tusikilize jana na leo. Mimi naitwa Dylan. Kwa chochote kile ambacho wewe unamshauri Babalevo andika kwenye comment hapo chini, lakini pia cha chochote ambacho unataka kumshauri Diamond Platnumz andika kwenye comment hapo, ili comment ziwafikie na mashabiki wengine wafahamu namna ambavyo kitu hichi kinaendelea. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Nguvu kubwa na chef kubwa tunapewa na Vunja Bei. Hawa ni wataalamu wa kuuza nguo zote kali mjini. Wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni kwa Dar es Salaam, lakini mikoani pia wapo. Jezi za Simba na Yanga na Singida pia zinapatikana pale. Watafute hawa Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi kali. Asante. Hii ni Mpenja TV ya kiburudani zaidi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!